Yes, wadau, mshene imekuwa mob sana kwenye internet recently. Mshene imekuwa mingi sana, mambo imekuwa mob sana kuhusu Oga Obinna pamoja na demu wa Facebook pale. Anyway, mambo imekuwa mengi kwa internet and ilibidi mazee acha ni come through niseme mazee, hey, inakuaje? Anyway, watu wengi wanasema pale, kuna jamaa niliwatch interview yake pale, alikuwa anasema vipi? Anasema Oga Obinna ameisha kabisa. Unapata? Si maneno yangu, alisema Oga Obinna ameisha kabisa. Na ukienda pale kwa YouTube kadhaa utapata watu wengi wanaongelea sana saizi Oga Obinna channel yake haiendi, sijui jamaa alikuwa anasema ati saizi ukipita hapo unaweza pata 3000 views. Unaweza fika pale si not 3K views, unaweza fika pale upate 7000 views. Anyway, mi siko hapa kujudge anyone, but niko hapa pia tuangalie the best of him. Sawa? Okay, watu wengi umesema Oga Obinna bila demo Facebook hawezi. Oga Obinna amekuwa kwa industry over 10 years na amekuwa akifanya kazi yake mzuri. Tuseme Oga Obinna ameingia online juzi juzi tu hizi ya kufanya interview na hizo vitu zake anafanya, but amekuwa kwa industry hii miaka yote na watu wamekuwa wakimjua tu. Anyway, watu wengi wanasema hakuwa anajulikana sana, but alikuwa na jina sawa sawa. But sasa mimi kenye inanashangaa sana, mbona watu wanakaa huku nje wanasema mazee, like mazee Oga Obinna kabisa, demu wa Facebook ndiye alitoa Oga Obinna. Guys, hapana, sometimes pia mkae tu chini mfikirie vizuri kidogo. Anyway, hatujakataa demu wa Facebook saizi ni brand na anafanya kazi mzuri sana pale kwenye internet, na sahii yenyewe ni brand bigi. Demu wa Facebook saizi kama kuna brand ambaye haihitaji clout ni demu wa Facebook. But niwaulize, before demu wa Facebook akuwe demu wa Facebook, tukae tu chini kidogo tuulizane watu wangu, before akuwe demu wa Facebook, aha, ni nani alimsimamisha? Ni nani alimuita akamshika mkono? Anyway guys, kuna kitu moja tunasahau in this life, you need someone kukuweka position fulani. Hatujakataa uko talented, umesoma, uko na nini, unajua kufanya kila kitu, but you need someone akuweke position fulani, au sio? Na demu wa Facebook huyo someone wake alikuwa nani? Alikuwa Oga Obinna. Kama si Oga Obinna kucome through na kusema mazee, sasa wacha tupige shughuli. Oga Obinna akaamua kumpatia job pale, akaamua kumpatia ma connection pale, akamtafutia pia makazi, akamfunza kujibrand, akafanya nini, hizo vitu zote ambaye sisi hatukuwa tunaona, ilikuwa chini ya maji. Mbona tusikaa mazee tuseme mazee Oga Obinna mazee umetengeleza huyu mtoi? Mbona tusikuje na some positive vibe tuseme mazee Oga Obinna mazee umemake huyu mtoto mazee star, umemfanya amekuwa mtu mnoma sana, umemfanya saizi anatajika. Lakini saizi sisi tunakuja like bila X sijui bila sijui nini, bila demu wa Facebook Oga Obinna ameisha, sijui unaona saizi anapiga views za chini. Hapana mazee, tuachane na hizo, tuachane na hizo kabisa. Pia tuangalie mazee the best.